Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bwana, ugumu uliopo kwanza kumanage msanii sio kitu kidogo kwanza. Kwa yeye ni mweza wa kila kitu. Kwa hiyo sasa kumanage kile kitu ambacho yeye anakiona kila kitu anakiweza duniani ndo ugumu unaanzia pale.
Mm. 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 Mm.
Huo ndo ugumu namba moja. Namba mbili ni kitu ambacho yeye ana maono nacho, halafu wewe hujui anakiona kwa upande gani.
Na
Kwa hiyo inabidi ukitafutie njia uweze kukifanikisha ili afurahi na yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Hivyo ndio vikwazo vikubwa kabisa.
Sasa ya na hii inakuwaje hii mambo ya bato na mnatia kama vile show ya Zuchu milioni 200, sababu bei najua bei ya Mlimani pale kumbi mbili ni dola 10,000, milioni 24. Kumbi tatu inakuwa kama dola 15,000. Inakuwaje mnatia hela nyingi vile halafu hamjui makaratasi mtamuuzia nani? Inakuwaje nyewe kama mameneja?
Kwa hicho ndo kitu ambacho kinachokufanya kwa sasa hivi kumpata Zuchu kwa show ni milioni 20. Kwa hiyo nadhani brand matangazo, biashara yote ukiifanyia matangazo ndio inapata value.
Kwa hii ni wazi kabisa.
Kwa hiyo ni strategy ya marketing tu.
Kubwa sana, kubwa sana. Na hii ni wazi kabisa mtu akisema siara na biashara hii ambaye mnaweza mkamsumbua vibaya mno.
Yeah. Kabisa kabisa. Ndio maana tunakuwa tunakubaliana katika mipaka ambayo kila kitu kina uwezo nacho.
Yani mnaweka hela nyingi sana, ndio maana mko serious sana. Naelewa sana, ila Watanzania walielewe hilo. Ndio maana leo nimekuja kidogo live hapa, watu wajue kama mna hela nyingi sana na mnatumia nguvu nyingi sana. Sasa tutoe tu rai kwamba kwa Watanzania tuheshimiane na watu waheshimu kazi za watu, kwa sababu kazi hizi ni za hela nyingi sana.
Basi sawa bwana Isa, nashukuru sana kwa mchango wako bwana.
Bana, nashukuru sana, one love sana. Tuko kidogo tunaambia ndugu wa Tanzania tuheshimiane kidogo.
Haya bwana.
Na chawa ni yule ambaye anaombaomba.